Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, karibu sana katika zile stori tatu ambazo zimeshika kwa kasi sana mitandao ya kijamii. Niko hapa pamoja na mwenzangu MC Shangwe kwa ajili ya kukuhabarisha.
Yes.
Huenda majukumu yakawa mengi kidogo, ukawa hujapata nafasi ya kuzisikia. Na moja kwa moja nimkaribishe mwenzangu MC Shangwe.
Bana, kama hivyo alivyotoka kusema dada Bella, mimi ndio MC Shangwe, Mr. Shangwe, niite President Shangwe, mtoto mdogo, sauti kubwa. Nipo hapa bana.
Sawa, twende katika habari namba 1.
Bana, habari namba moja, kiukweli ndugu watazamaji, sio habari ya kufurahisha sana, ni habari ya masikitiko, ni habari ya msiba, ni habari ya majonzi.
Okay.
Kama ninavyoelewa, habari ya msiba sio nzuri sana kiujumla. Ya, tumeondokewa na ndugu yetu ya mchungaji aliyekuwa msaidizi wa Mtume Boniface Mwamposa Jonathan Valentine, ndio tuko naye na hivi leo ndio ilikuwa mazishi yake leo, na tulifanikiwa kwenda pale asubuhi ya tulifanikiwa kwenda pale asubuhi, vitu vilikuwa vinaendelea pale, mwitikio wa watu ni mwingi ya, watu walikuwa ni wengi sana ya, kwa ndo kama hivyo, yani sio habari nzuri sana kiujumla, ya kusikitisha.
Okay. Jonathan. Siku. Okay. Kwa ni mkubwa. Okay, ni habari ya kusikitisha. Na yule bwana, kwa wale ambao hawafahamu ni mtoto kabisa wa Mwamposa katika kufanya huduma. Ni mtu ambaye familia yake na familia ya Mwamposa ni zinajuana kindakindaki.
Yes.
Ndio maana hata wazazi wa Mwamposa wametoka Mbeya kuja mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kupumzisha.
No. Wamefika, wamefika. Ndio.
Lakini pia mbali na wazazi maelfu ya watu wameweza kukusanyika pale, umeona asubuhi.
Yeah. Nimeona kweli.
Lakini pia viongozi wa serikali RPC, serikali nzima iko pale, iko pale.
Serikali nzima, kwa sababu unajua ule msafara wakati unaingia hivi, unaona magari ya polisi nani ilikuwa iko imetangulia pale.
King'ola kimtangulia. Lakini pia ikumbuke kwamba mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan alitoa pole kwa Mwamposa kuondokewa na msaidizi wake.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni msiba mkubwa kweli kweli, na maelfu ya watu yamejitokeza kama nilivyosema. Hii inaonyesha vile ambavyo ameishi vizuri na watu.
Yeah. Na hapo sio tu kuishi vizuri na watu, unajua pia serikali pia, dini pia, au tuseme madhehebu pia yana mchango mkubwa sana kwenye serikali.
Okay.
Yana mchango mkubwa sana, na ukilinganisha watu, kuna watu wa Mwamposa pale, kuna watu pia wa Pastor Jonathan pale. Kwa hiyo obvious kulikuwa na ile tunasema ile chemistry ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo obvious tunajua kabisa Mama Samia hadi mpaka kutoa salamu zake za rambirambi ilikuwa ilibidi afanye hivyo kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika taifa.
Afanye wana mchango. Okay, na hapo umeongea kitu kikubwa sana kwa sababu wangekuwa ni watu ambao hawana mchango, inawezekana hata rais zisingetolewa.
Yeah, hata hizo salamu zisingetoka.
Kwa hiyo ni vile ambavyo watu wanakuwa na mchango mkubwa katika taifa hili. Ukiangalia Mwamposa na hivyo hivyo watu wengi, lakini pia ana nafasi ama ana mchango katika serikali yetu ama katika kujenga serikali ama kujenga taifa letu la Tanzania.
Yeah. Yaani inaonyesha kabisa kwamba kuna ushirikiano baina ya watu wa dini na serikali.
Na serikali.
Yeah.
Lakini pia bwana, kwa wale wasiofahamu, ilisemekana chanzo cha kifo cha Jonathan bwana ilikuwa ni kansa.
Yeah.
Kansa na alifia mikononi mwa watoto wake. Kwa hiyo ni jambo kama ulivyosema, jambo la kusikitisha.
Kusikitisha sana.
Maelfu ya watu wanasikitika kumpoteza mchungaji huyu, na mitume, wachungaji, manabii wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, kama ambavyo umeona pale wakiwepo wakina Dastan Maboya, Lusekelo, Tony Kapola wamejikusanya, wamekuwepo.
Kuja wengi. Yeah, ni wengi. Boya, Lusekelo alikuwepo pia, Tony Kapola, yes, walikuwepo.
Yaani hakuna ule ubaguzi kwamba huyu ni mtu wa huyu wa huyu, mitume na manabii hatushiriki.
Yeah.
Yaani wachungaji wengi sana wamejitokeza mahali pale.
Yaani na hii ndio maana ambayo nilikwambia mwanzo kwamba hii inaonyesha jinsi gani ambavyo huyu pasta aliishi na watu vizuri, aliishi na watu vizuri kwa namna kwamba watu walikuwa na ushirikiano mkubwa.
Vizuri. Okay.
Haswa pia tunaona kwenye matukio mengi ambayo yanakuwa yanatia mchango mkubwa kama hivi, waga wanakujaga watu wengi, unaona, kulinganisha pale kuna watu wengine wanasema Tumefiwa na baba yetu, wengine wanasema tumefiwa na kaka yetu, wengine wanasema tumefiwa na mdogo wetu, wengine tumefiwa na nani. Kwa kila mtu pale kuna namna, kwa hiyo lazima watu wangekuja pale.
Okay, lakini pia nimeona waimbaji wa nyimbo za Injili wamemlilia kweli kweli, yani wamemlilia kwa sababu nimekutana na baadhi ya watu wasema kwamba alikuwa anaishi na waimbaji vizuri sana, alikuwa ni mtu ambaye anaalika waimbaji, yani aliishi vizuri sana watu.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo maelfu ya watu wengi wamemlilia, na kama ambavyo tunaona waimbaji kikweli wamejitokeza mahali pale kwa ajili ya
Wamejitokeza hata wale wa Korinto uliona pale walikuja pale wakasema kwamba waimbaji walikuja pale, kina Joyce Ombeni, kina Martha Mwaipaja walikuwepo pale.
Mwambi Farao, wengi sana akina Dr. Catherine, Dr. Catherine Atusha, Joyce Ombeni, Tumaini Njole, Mwaipaja, tumeona pale akina Cecilia Seleko, wengi sana wamejitokeza.
Yes.
Kwa hiyo Mungu tu azidi kumpumzisha.
Mungu azidi kwa yeye, azidi kwa na Mungu aitetee familia
Sasa ya tungeomba director acheze kidogo video ama vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale msibani.
video.
Tukirudi twende na habari ya pili.
Tuende na habari ya pili. Hii habari kwa kweli sio kukaa nao sana, unajua.
Sawa.
Yeah. Hebu director kidogo tuvushe waone watazamaji zile video ambavyo palikuwa pale msibani.
Yes, kama unavyoona ndo msafara ambao.
Katika habari namba 2.
Ndio.
Habari namba 2 bwana.
Unajua kwa nini nimeanza kucheka? Unajua bwana, hizi mambo bwana zinatatanishaga sana. Twende twende tu, twende.
Sawa, habari namba 2 yahusu
Yahusu
mtumishi wa Mungu, ndugu yetu Pastor, kipenzi cha vijana Tony Kapola kumpaka futa.
mtumishi wa Mungu, ndugu yetu Pastor, we bwana, we bwana, ndio. Bwana, tafadhali bwana, usiseme futa, sema futa ndugu yangu, taribu taratibu.
Okay. Okay, ndugu yetu kipenzi cha vijana, mchungaji, mtu wa maana kabisa, Pastor Tony Kapola kumpaka mafuta Mheshimiwa Makonda.
Yes. Mchungaji.
Yaani Makonda alipiga magoti, halafu Pastor Tony Kapola akawa anamiminia mafuta.
Ndio. Ya upako.
Hii bwana, watu wengi wameshangaa kwamba nini hiki ambacho kimefanyika hapa.
Ya, of course.
Ni habari ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, kwa zile picha ambazo zinaonekana zinasambaa.
Zimeonekana
Watu wanajiuliza haya mafuta ambayo alikuwa anapakwa Paul Makonda ni mafuta ya namna gani?
ni nini? Bwana, hilo swali kabisa. Mafuta ya namna gani? Labda kabla hatujaendelea, ndugu mpenzi mtazamaji unayetutazama wa Bella TV, unaweza ukashusha komenti yako hapo chini. Labda huenda ikawa wewe unajua vizuri kuliko sisi. Labda ndugu mtazamaji pia tuambie kwamba labda wewe unadhani yale mafuta yalikuwa ni kwa ajili ya nini? Yalikuwa yanapakwa mafuta kwa ajili ya nini? Ndio?
Na nikajaribu kupita katika comment, watu wakasema labda alikuwa anasimikwa, kwa sababu ile mafuta ukiangalia vizuri sio mafuta ya upako, sio mafuta ya upako, sio bwana.
Wewe. Sio mafuta upako tena?
Yale mafuta ni kama unamsimika mtu, eta kama ambavyo wanasimika kama wachungaji, wanapakwa mafuta maaskofu, hii tunampaka mafuta hivi na hivi, lakini yale mafuta bwana, sio ya upako.
Ehe. Askofu ya lazima hiyo process. Sasa kwa hiyo unataka kuniambia kwamba alikuwa anapakwa mafuta kwa sababu awe mchungaji? Ama ni vipi? Manake tumebaki njia panda.
Na mafuta yale yalipakwa mengi, yalipakwa mengi
Hiyo ni kawaida. Yaani mafuta lazima yapakwe vizuri kabisa. Yaani yale lazima yako vizuri kabisa.
yakole.
Yaani mafuta lazima yapakwe vizuri kabisa.
Okay, swali ambalo lipo, je, Makonda amepakwa mafuta yale ya nini? Je, anakwenda kuwa mtumishi kama ambavyo umeuliza, ama yale mafuta ni ya nini? Na ikumbukwe Tony Kapola ni mtu ambaye sio mtu wa mafuta sana kama walivyo wengine.
Ya, kama walivyo wengine ya.
Sasa tunajiuliza, mafuta sio ya upako, narudia tena, sio upako, ni ya kumsimika. Je, alikuwa anasimikwa kwa ajili ya nini? Je, ni sahihi yale mafuta kutumiwa kama yanavyotumika?
Unajua mimi kwa upande wangu labda nieleze kwa uelewa wangu ambavyo jinsi ninavyoelewa. Unajua kuna ushirikiano baina ya watu wa serikali sasa hivi na watu wa
Dini na siasa.
dini au tuseme dini na siasa, sawa eh? Kwa sababu tunapozungumzia serikali tayari tushaingia kwenye siasa. Na tukija tukitazama vizuri ni kwamba huyu Paul Makonda yeye ni mtu wa siasa na Pastor Kapola yeye ni mtu wa dini. So na ukilinganisha pia tunakaribia na uchaguzi. Kwa vitu ni vingi. Unajua hii ni wakati wa uchaguzi unakaribia. Kwa vitu ni vingi. Labda tunaweza tukasema ya kwamba anaweza kawa alienda pale kwa sababu pia tukirudi nyuma kwamba hatuwezi kujua kilichozungumzwa before yale mafuta kuna nini. Kwa sababu pale shida sio yale mafuta. Shida ni nini kilichopelekea yeye kupakwa yale mafuta.
Kupakwa mafuta. Okay, sawa sawa kabisa.
Umeelewa sijui hapo. Kwa shida iko hapo. Kwa maana tukishajua kwamba kilichopelekea kupakwa yale mafuta ndipo ambapo tunakuja kurejea sasa kwamba kwa sababu amepakwa mafuta ni kwa sababu hii, kwa sababu nini tunaweza tukaipata kupitia hayo.
Okay, na huenda kama amepakwa yale mafuta kwa ajili tu ya shughuli zake tu, kwamba anakubariki ukafanikiwe.
Yeah, inaweza ikawa hivyo pia.
Lakini pia ndo kama vile nilivyokuambia mwanzo kwamba inaweza ikawa hivyo, lakini pia tunakaribia na mida ya uchaguzi. Huu ni wakati ambao watu wako hai sana kufanya vitu.
Sawa, na kitu ambacho kimenishangaza, mheshimiwa akapiga magoti, alipiga magoti.
Must, lazima upige magoti. Si ni mtumishi wa Mungu?
Kwa heshima.
Yaani lazima uheshimiwe yale mafuta. Ule upako lazima uheshimiwe. Yaani obviously lazima uheshimiwe.
Na nikaona watu wanajadili kwamba Pastor Tony Kapola hajavaa mkanda.
Unajua hizo ni sasa. Hebu tuachane na habari ya kwani kuvaa mkanda bwana ni nini bwana?
Kwa mkanda na upako havihusiani.
Havihusiani bwana, angekuwa ndio hivyo. Unaona Kapola ni mtoto wa nani kwani? Babake kiroho ni nani?
Okay, sawa sawa. Sasa basi tumwambie director akaweke zile picha kama
Bwana director, tupeleke kidogo tukaone jinsi mtumishi wa Mungu Pastor Tony Osborne Kapola, mtumishi wa vijana, tuone alivyokuwa anampaka yale mafuta
kiongozi.
kiongozi Makonda. Twende studio.
Bana, katika habari namba 3, habari ya mwisho kabisa.
Ndio.
Hii habari bwana sio nzuri sana, ni ya kusikitika.
Hii habari hii ni ya kusikitika, lakini pia ni ya mshangao. Yaani inabidi idiskasiwe. Why? Kwa nini?
Hatari.
Unaelewa? Hii ni hatari. Vijembe.
Mitandaoni.
Vijembe mitandaoni. Hapo in short tuna watumishi wa Mungu sasa. Hii ndio bado.
Bana, bila shaka kama ni mtumiaji mitandao ya kijamii utakuwa umeona majibizano ambayo yanaendelea baina ya watumishi wa Mungu. Hatuwezi kuwataja majina hapa.
Ya wenyewe watafuatilia vizuri.
Wanafahamu
Lakini sisi tumekuja tuone kwamba hili swala limekaeje, tujadili vizuri.
limekaaje kwa watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana. Wanapigana vijembe ama wanatumiana maneno katika mitandao ya kijamii.
Ya kijamii.
Oh, mara wewe nyimbo yako ina trend lakini unaishi maisha ya uzinifu, ya uasherati.
Maisha ya uasherati hayo na nini vitu kibao.
Na ukiangalia bwana, watumishi hao bwana ni watumishi wakubwa ambao ni kama kioo cha jamii. Watu wengi wanawafuatilia, wanatazama, wanatamani kujifunza vitu kutoka kwao.
Yes. Yeah. Kutoka, yes.
Sasa ninarudi kwako wewe. Je, unadhani kwa mtumishi wa Mungu ama watu wenye hofu ya Mungu ni sahihi kupigana vijembe katika mitandao ya kijamii?
Unajua dada Bella, mimi sikuficha. Ukweli ni kweli, mimi naweza nikawa nina taarifa njema ikufikie wewe, wewe ndio umekosea maybe, au mimi ndio nimekosea. Sasa naweza nikawa sahihi kwamba inapaswa nikwambie, lakini by the way, njia gani natumia kufikisha huo ujumbe kwamba hili swala sio njema.
Kufikisha ujumbe,
Kwa hiyo tunaweza tukirudi sasa kwenye huo mtafaruku hapo kwamba aliyetoa taarifa au aliyetuma huo ujumbe umfikie, aache uasherati, alafu kwenye public ya watu, na maana kwenye, amemwambia wazi, ni kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu maelfu wanafuatilia kuhusu huyo ambaye aliyotuma taarifa, lakini pia kuna watu maelfu wanafuatilia kuhusu huyo aliyopewa taarifa.
kumwambia mwenzie aache uasherati.
Kwa hiyo tukirejea pale kwamba alipotoa taarifa alikuwa anataraji nini? Alikuwa anatarajia nini? Yaani kitu kilichomsukuma mpaka atume ile taarifa kupitia mtandaoni asimpate direct mhusika ni nini? Sasa umenielewa hapo? Hatuwezi jua behind the scene kwamba kuna jambo gani ambalo linaendelea baina ya huyo au watumishi wa Mungu. Lakini kiukweli hii haiko sawa. Yaani tusifiche wala tusinong'one.
Kwa hiyo kwa kauli nyingine ni kama hekima imekosekana.
Yeah, of course, hekima kubwa sana imekosekana. Kwa sababu unajua, na ukilinganisha watumishi wa Mungu ni wa upande mmoja. Yeah, ni wa upande mmoja. Sasa kama inatokea vitu kama hivi, unajua sisi tunajifunza, bado tunajifunza. Of course kuna watu kibao wanajifunza, watu wengi sana tunajifunza kutoka kwa watumishi wa Mungu. Sasa ndio kama pale nilipokuambia kwamba huwezi elewa kwamba dhumuni la huyu aliyetoa ile taarifa public ilikuwa nia yake ni nini, kwa nini asimfuate private, ambapo pia tunasema sio, kwa nini tunasema sio busara? Kwa maana unapotoa taarifa, zile taarifa ni za ndani, Si kama umeelewa. Zile taarifa ni za ndani. Of course ni taarifa tunaweza tukasema tusifiche, ni taarifa za aibu. Kwa sababu unapomzungumzia mtu uzinzi tayari ameshaingia moja kwa moja kwenye issue ambayo haiko sawa, skendo mbaya.
Hivi hapa hapo nikuulize kwanza, unapokuja kusema kwamba mtu ni mzinzi, hivi unakuwa umemshuhudia ama umepata taarifa ama inakuwa vipi?
Inategemea. Inategemea. Unajua kila kitu taarifa, ukisha taarifa inakujaga kwa njia nyingi. Nyingine ya kushuhudia wewe mwenyewe, nyingine ya kusikia, nyingine ya kuona. Umeelewa? Kwa hiyo taarifa zinakujaga kwa njia nyingi. Hatuwezi jua huyo mtu aliona kwa namna gani, lakini obviously vile vitu kama ni hivyo vitu vinafanyikaga faragha, haviwezi kufanyika nje.
Sawa, lakini pia tukija kwenye swala la kufikisha ujumbe pale pale kwamba hata kama labda yeye aliona huyu mtu hamuelewi, kwa nini asingetumia watu?
Hata kama yani in short sio kutumia tu watu, hata yeye mwenyewe pia ni moja kati ya hao watu. Ilibidi cha kufanyika, ilibidi amfuate private yule mtu. Kama ni mdogo wake amwambie bwana wewe ni mdogo wangu, au kama ni kaka yake amwambie bwana wewe ni kaka yangu, au kama ni mtoto wake kiutumishi basi amwambie bwana wewe mimi ni kama baba yako, mimi ni mtumishi, ninapaswa nikwambie hichi na hichi na hichi. Sawa, kwa sababu kumpiga mke kwenye mbele ya halaiki ya watoto ni kumwaibisha yule mwanamke. Si kama umeelewa? Kwa yule amempiga yule mtu, ni yani kile ni kipigo cha mtandao, kwa sababu tayari kuna watu wengi, ndio kama vile nilivyokuambia kwamba kuna halaiki kubwa ya watu ambao wanamfuatilia huyu mtoa taarifa na wanamfuatilia yule ambaye aliyetakiwa taarifa imfikie. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo sasa zile taarifa zinafika ndio tatizo ambako linakuwa hapo, ambapo ndio kitu ambacho kimesababisha gumzo likazuka mtandao.
Okay, unahisi nini kifanyike?
Busara.
Busara.
Yes, busara.